Jambo jingine, usiwe ombaomba wa fedha za miradi. Takuelezea maana yake. Si vibaya kuomba. Nikisema ombaomba maana yake ni kuombaomba mpaka unachokwa, mtu anakuchoka. Sio kuomba tu kwamba na wewe tafuta partners, tafuta watu kufanya nao kazi, sio ombaomba. Ombaomba ni yule mtu anayetaka asaidiwe anufaike mwenyewe. Wewe tafuta watu wa kufanya nao kazi mnufaike wote.
Amen.
Hicho ndicho kinachotakiwa, kwamba mimi natamani shughuli tuifanye wote. Ndio Paulo alichofanya na Priscilla na Akila. Hakuambia jamani, mtumishi wa Mungu nimefika kwenu, jamani mtanilisha hapa, nitaiombea kazi yenu. Nitaombea kazi yenu, Mungu awabariki. Alisema hii kazi yetu ni moja, mimi na nyie. Mimi naweza kutengeneza hema na nyie mnaweza. Kwa hiyo tukae wote hapa tushone hema, alafu baadaye ndio tunaenda tukahubiri neno la Mungu. Hakuwa ombaomba. Kwa maana yake ni kwamba kuna partners wengi, kuna watu wanaotaka kufanya kazi na wewe wengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba naomba tufanye wote kazi, nikifanya hivi tunagawana hivi, hicho ndicho Mungu anachotaka. Lakini tusiwe watu ambao kila mara tusaidiwe hivi, tusaidiwe hivi, alafu hicho kitu utanufaika tu mwenyewe. Hiyo sasa sio vizuri, lazima tubadilike. Bwana Yesu asifiwe. Nimekupa mbinu hizi za kiroho ambazo mara nyingi nafundisha zingine za kijamii za kawaida, lakini leo nikapenda ufahamu kwa sababu hizi nimezitumia mara nyingi sana tangu nimekuja hapa Korogwe. Kwa imani Roho wa Mungu anaponiongoza kitu naomba Mungu, alafu nikishaomba nafanya ninachoweza. Kuna vitu ambavyo Mungu ukiomba ufanye basi chochote. Ndio maana Yesu akaona watu wanamtaabisha yule mwanamke, oh, huyu mwanamke ameharibu perfume ya bei kubwa. Yesu akasema mwanamke msimtaabishe, amefanya aliloweza. Amen. Mwambie jirani yako, fanya unaloweza. Yaani wewe usipate shida na vitu usivyoweza. Tatizo ulilo nalo ni kwamba hata unavyoweza hutaki kuvifanya. Yaani vyote unataka Mungu akufanyie na hata vile unavyoweza. Tujitahidi kufanya tunavyoweza. Alafu Mungu sasa ataingilia kati kwenye vile tusivyoweza. Amen.